Basi tupo naye katibu mtendaji idara ya liturujia toka TEC Teki. Tungependa kumkaribisha kabla ya yote, basi ajongee hapa kwa ajili ya neno na maelekezo. Karibu sana baba katibu mtendaji.
UWAKA, sijasikia bado. UWAKA. Mhashamu Baba Askofu Wilbrod Kibozi, askofu msaidizi wa Jimbo Kuu la Dodoma, ambaye kwa namna ya pekee analiwakilisha Baraza la Maaskofu Katoliki, waheshimiwa mapadre, watawa wa kike na wa kiume, mafrateli, viongozi wa UWAKA, nimeona na WAWATA wapo vile vile, wapendwa wetu wanakwaya mliotuongozea ibada hii, kumbe na UWAKA wapo. Na UWAKA alikuwa anagonga kinanda hapo mpaka anajua na usingizi, yuko upande huu hapo, nilikuwa nimemuona. Hongereni sana. Basi kabla ya tendo la uzinduzi, nipende kutoa utambulisho mfupi. Kwanza nimtambulishe kwenu Mhashamu Baba Askofu Wilbrod Kibozi ambaye anawakilisha Baraza la Maaskofu. Baba, karibu sana na hongera. Lakini katika kanisa kuu tunavyojua paroko wa kanisa kuu ni askofu wa jimbo, lakini anakabidhiwa padre kulisimamia, anaitwa canon. Kwa hiyo niwatambulishe kwenu canon wa kanisa kuu. Baba, tunakushukuru kutukaribisha. Niwatambulishe kwenu mapadre wote ambao ni wakurugenzi wa utume wa walei jimboni pamoja na mapadre wote waliotufikia katika ujumla wenu. Karibuni sana. Kwa namna ya pekee niwatambulishe kwenu mkuu wa idara ya utume wa walei ambaye ameingia ofisini hivi karibuni, Padre Delphinus Ngaiza. Labda ungesogea hapa wakuone vizuri, kwa sababu wewe ndio utafanya kazi kwa ukaribu sana pamoja nao. Huyu ndiye Padre Delphinus Ngaiza, mkuu mpya wa idara ya walei. Karibu sana Padre. Niwatambulishe kwenu viongozi wa UWAKA, ile kamati tendaji. Naomba wote msimame. Taifa, asanteni sana. Lakini niwatambulishe kwenu vile vile viongozi wa UWAKA wenyeji wetu wa Dodoma. Tunaomba wote msimame. Niwatambulishe kwenu na kuwakaribisha wana UWAKA wote kutoka majimbo mbalimbali mliotufikia. Karibuni sana. UWAKA, hamwezi kuwa na nguzo kama hakuna wanaoegamia, si ndio hivyo eh?
Tuwatambulishe kwenu mama zetu WAWATA. Karibuni sana. Tunawakaribisha wote, hao ni viongozi lakini WAWATA wote mliotufikia, tunajua wanawake wa Katoliki wote karibuni. Na kwa namna ya pekee wanakwaya wetu tunashukuru kwa kutuongoza, na nyie karibuni. Ninayeongea kwenu ni Padre Clement Kihio wa idara ya liturujia Baraza la Maaskofu, nikiwakilisha sekretarieti ya Baraza la Maaskofu. Zoezi linalofuata ni uzinduzi wa katiba ya UWAKA, lakini ningependa kwanza nitoe maelezo juu ya mchakato huu wa katiba ya UWAKA. Mchakato huu wa katiba ya UWAKA ulianza kipindi kirefu. Ulianzishwa na Askofu Desiderius Rwoma aliyekuwa mwenyekiti wa utume wa lei taifa, ambaye sasa hivi ni askofu mstaafu wa jimbo la Bukoba, na baadaye alipokelewa utume huo na Askofu Edward Mapunda wa jimbo la Singida. Na mchakato huu umekamilika chini ya uongozi wake. Na katika kipindi chote walikuwepo makatibu watendaji au wakuu wa idara ya utume wa lei pamoja na wakurugenzi wa idara ya kichungaji ambao wanahusika moja kwa moja katika maandalizi hayo. Wakati ninaingia ofisini kama katibu mtendaji wa idara ya liturujia, aliyekuwa mkurugenzi Padre Florence alihamishiwa kule Nairobi, makao makuu ya AMECEA, na Padre Beno Kikudo naye aliugua. Kwa hiyo nilipewa jukumu la kusimamia kwa muda kurugenzi ya uchungaji pamoja na idara hiyo ya walei. Na ni katika kipindi hicho, kwa kushirikiana kwa karibu na viongozi waliokuwepo wa UWAKA, tuliweza kukamilisha mchakato huo wa katiba. Mchakato huo ulipita katika vipengele vyote. Baada ya kupata ile draft ya kwanza, ulipelekwa katika huduma za jamii za huduma za kichungaji za Baraza la Maaskofu, tunaita pastoral services. Wakaangalia, wakatoa maoni yao na marekebisho fulani yakafanyika. Na baadaye, baada ya marekebisho hayo, draft ile au rasimu ile ilipelekwa katika mkutano maalum wa Baraza la Maaskofu, tunaita Permanent Council. Nao waliangalia, wakatoa mapendekezo yao, yakafanyiwa kazi. Na baadaye ikapelekwa hiyo rasimu katika mkutano mkuu kabisa wa Baraza la Maaskofu, unaitwa PA, Permanent Assembly, ambao baada ya kuangalia wakakubaliana na yaliyomo ndani ya hiyo rasimu. Kwa hiyo mchakato wote ulifuata utaratibu wa kibaraza kama inavyotakiwa. Na tutambue kwamba katiba zote za vyama vya kitume, mama yao au mzazi wao ni katiba ya halmashauri ya walei taifa. Kwa hiyo lolote lile ambalo liko kwenye katiba halipaswi kupingana na ambalo liko katika katiba hiyo ya halmashauri ya walei. Na kama kuna mkanganyiko wowote, basi katiba ya halmashauri ya walei ndio inachukua nafasi. Na kuna nafasi vile vile kama marekebisho yatahitajika, Ipo nafasi ya kufanya marekebisho. Kwa hiyo mababa baada ya kuridhika na yaliyopo wakasema gurudumu lianze kuzunguka mara moja. Kwa hiyo basi mababa maaskofu wakilishwa na Askofu Wilbrod Kibozi ndio wana leta sasa rasmi na uzinduzi rasmi kwa hiyo katiba ya halmashauri ya walei. Sasa kabla ya uzinduzi wenyewe, nimkaribishe mwenyekiti wa UWAKA Taifa ili aweze kutoa maelezo ya hiyo katiba mpya ya UWAKA. Karibu mwenyekiti wa UWAKA kwa ajili ya maelezo.
Mwasha Baba Askofu Msaidizi Wilbrod Kibozi wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma, Waheshimiwa madekano, mababa paroko, Mheshimiwa baba paroko wa parokia mwenyeji, Waheshimiwa mapadre, watawa, wenye viti wa kamati tendaji jimbo hili la Dodoma, jimbo kuu la Dodoma, viongozi wa vyama vya kitume wa ngazi zote, lakini kwa namna pekee naomba tu kwa ruksa niwatambulishe viongozi wa VIWAWA Taifa, nao wako hapa. Asante sana. Mheshimiwa Baba Askofu Msaidizi, nakushukuru sana Katibu Mtendaji wa Idara ya Liturujia TEC kwa maelezo sahihi ya mchakato mzima wa katiba. Tulipoanza tulitafuta mahala pa kuanzia, kwamba tuanzie wapi. Tunamshukuru Mungu kwa kipindi hiki tuliweza kutembelea takriban majimbo 18. Wakati tumetembelea majimbo hayo, tukakuta huo mkanganyiko wa hawa wanafanya hili na hawa wanafanya hili. Basi tulipopata nafasi ya kushughulikia dira kwa maana ya katiba kwa ushirikiano aliotaja Mheshimiwa Katibu Mtendaji Baraza la Maaskofu TEC Liturujia, tukapata nguvu ya kusimama sasa na kulikamilisha hili tulilolileta kwenu leo. Sasa ndugu zangu wanaowaka, ni gari imewaka, dira sasa tunayo, sasa ni kufanya kazi katika majimbo yetu. Na ndio maana leo baada ya hapa tukiwa kule ukumbini tutapitishana kipengele hadi kipengele, tusome, tutafsiri, tuelewe katiba nzima, ili tunaporudi majimboni basi wote tuongee lugha moja. Kwa namna pekee kabisa napenda nimshukuru sana Baba Askofu Mkuu. Mara tulipokuja tu kuleta barua kwa maelekezo Baba Askofu wetu Mapunda, Askofu Mkuu hakusita, aliamua kuamuru mchakato uanze. Nawashukuru sana wanauwaka jimbo hili la Dodoma wakiongozwa na mwenyekiti wa jimbo hili la Dodoma, babangu amesimama tena. Simama tena watu wakuone. Kwa kweli wamefanya kazi yote nzuri kabisa. Nawashukuru sana wenzangu wana kamati, katibu msaidizi, katibu, makamu mwenyekiti na mweka hazina ambaye hayupo, kwa kushirikiana mpaka ile leo limefika hapa. Niwaombe ndugu zangu wamama, mtusaidie kutuamsha ili gari lililowaka ukiona kwenye jimbo lako lina sita, sukuma ili liende mbele.
Tumsifu Yesu Kristo. Wanaume wa Katoliki, Mheshimiwa Baba Askofu msaidizi, naomba kwa pekee kabisa nimtambulishe kama amekuja. Katika mchakato mzima wa katiba tulikuwa na mwanasheria wetu ambaye alitugaidi kipengele hadi kipengele. Mheshimiwa kwetu kuzuri, nadhani kama upo usimame. Asante sana. Yule mwanasheria ni Mkatoliki mwenzetu, tulishiriki naye hata wakati mwingine tumefika pale ofisini kwake Kurasini, anaacha kwenda kwenye mambo mengine, tunakaa ofisini kwake. Kwa hiyo katiba hii imepitia kisheria zaidi. Mungu ni mwema kila wakati. Asante sana baba.
Asante sana ndugu Njoka, alikuwa ananisumbua sana wakati katika mchakato huu. Asante sana kwa maelezo hayo ya mchakato wa katiba. Baada ya maelezo hayo sasa itafuata kwanza tupate neno la Baba Askofu juu ya hii katiba mpya na uzinduzi, alafu itafuata sala ya Mtakatifu Yosefu, na baada ya sala ya Mtakatifu Yosefu kutakuwa na kubariki hiyo katiba mpya, alafu itazinduliwa rasmi. Baba Askofu, tafadhali karibu. Tunaomba wale walioandaa ile katiba iwe tayari tayari kwa ajili ya kubarikiwa.
UWAKA, nguzo imara ya hekalu la Bwana. Basi kabla ya yote, kwanza natambua tuliwaalika vyama vya kitume mbalimbali vya Jimbo Kuu la Dodoma kushuhudia kwa niaba ya vyama vyote vya kitume Tanzania. Ninyi mfike mshuhudie uzinduzi wa katiba hii. Natumaini mpo. Naona kuna Legio Maria, Rita Wakasha, wazee na wastaafu, Moyo Mtakatifu wa Yesu. Naomba msimame kwa ujumla. Asanteni sana, tunashukuru. Lakini pia tuliwaalika baba zetu madekano na mapadri kutoka jimbo la Dodoma, wale ambao wamepata nafasi wako hapa mbele yetu. Mapadri naomba msimame pia wa Dodoma, na mapadri wote ambao mnawakilisha majimbo mbalimbali kutoka huko mlikotoka, akiwemo Padri James Kabosa, simameni wote pia. Mapadri wapo huku. Poleni. Asanteni sana kwa yote. Basi nami nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kazi nzuri sana ambayo imefanywa na watu wengi, kwa mjumuisho wa watu wengi kwa pamoja, wakiwemo maaskofu, mapadri na imani pia hata na watawa wameingia humo kati na walei kwa ujumla, kuhakikisha kitu hiki kizuri na cha pekee kinatoka jinsi kilivyo na kwa uhakika na usahihi mkubwa. Tulipokea taarifa zenu za kupokea hii katiba yenu katika Baraza la Maaskofu, na baada ya kuiangalia na kuipitia na kufanyiwa marekebisho kadhaa, mwisho kabisa tukajiridhisha kuwa katiba hii inafaa kutumika kwenu ninyi katika kuwaongoza kwenda mbele. Kwa hiyo kwa niaba ya maaskofu wote, mimi nikiwa nawawakilisha, tunasema wazi kuwa katiba yenu tumeipokea na sasa tunakwenda kuizindua ili UWAKA sasa muwake, maana na tunataka muwake kweli kweli katika nyanja zote, Ili kweli ili kanisa tulisimamishe vizuri likiwa na nguzo imara na paa lililokuwa na kila aina ya uangalizi mzuri. Kwa hiyo tunawatakia sasa safari njema ya kusafiri ndani ya barabara hiyo, mkifuata nyayo za Mtakatifu Yosefu ambaye siku zote awe dira yenu, ambapo juu yake mtamwangalia Yesu Kristo. Msikwame katika yote. Kila mtakapopata ugumu waangalieni hao. Kristu, Yosefu, ketini, amueni, nendeni mbele. Asiwepo tena mtu wa kurudisha nyuma au kuwakwamisha. Tumeshatoka huko kwenye vikwazo, tupo katika sehemu ya mafanikio. Vikwazo vyote tumevimaliza na katiba, na ndio maana baada ya kupita imekubalika. Sasa tunaingia katika kwenye mafanikio. Wote wanauwaka wote tufurahie mafanikio, tutembee katika mafanikio, tuyaishi mafanikio ya UWAKA katika nchi yetu. UWAKA. Kwa maneno haya machache na nikijua ratiba yetu jinsi ilivyo, nasema zoezi la uzinduzi sasa liwadie na tuipokee katiba yetu kwa moyo wa shukrani na upendo, tukimshukuru Mungu pamoja na Mtakatifu Yosefu kati yetu. Asante sana.
Itafuata sala ya Mtakatifu Yosefu. Baba Askofu atatuongoza katika sala ya Mtakatifu Yosefu. Karibu Baba Askofu.
Sala kwa Mtakatifu Yosefu. E Yosefu mwenye heri, tunakimbilia kwako katika masumbuko yetu, na kisha omba shime ya mchumba wako mtakatifu. Tunaomba pia kwa matumaini usimamizi wako kwa ajili ya mapendo uliompenda nayo Bikira mtakatifu, mzazi wa Mungu, na kwa ajili ya tunza ya Baba uliomtunza nayo mtoto Yesu. Tunakuomba sana utuangalie kwa wema sisi tuliokuwa fungu lake Yesu Kristo, tuliokombolewa kwa damu yake. Utusimamie katika masumbuko yetu kwa enzi na shime yako. E mlinzi amini wa jamaa takatifu, wakinge watoto wateule wa Yesu Kristo. E Baba uliyetupenda mno, tuepushe na kilema chochote cha madanganyo na upotevu. E kinga yetu mwezaji, tusimamie huko juu mbinguni ulipo, tunaposhindana na wenye nguvu wakaao gizani, kama vile siku za kale ukamwokoa mtoto Yesu katika hatari ya kuuawa. Na leo hivi ulikinge kanisa takatifu la Mungu katika mitego ya adui na katika shida yote. Tunze daima kila mmoja wetu, tupate mfano wako, tusaidie kwa msaada wako kukaa na utakatifu maisha, kufa kifo chema na kupokelewa mbinguni makao ya raha milele. Amina.
Tunaomba Baba Askofu ujongee pale mbele. Tunaomba mkuu wa idara ya walei taifa uje hapo pamoja na Padre James Kabosa ukiwakilisha mapadre wenzako Ambao ni watumishi wa utume wa walei majimboni, mjongee pale. Tunaomba mwenyekiti wa taifa wa UWAKA, alafu mwenyekiti wa UWAKA jimbo la Dodoma akiwakilisha wengine. Kwa sababu nyie ni nguzo, kuna wanaowaegamia. Tunaomba mwenyekiti wa WAWATA taifa waunge mkono ukiwakilisha wanawake wote kwamba mko pamoja. Itafuata sala. Naomba baba wa liturujia Dodoma chukue sala umpelekee baba askofu. Kitabu kiko hapa. Sala ya kubariki katiba. Karibu baba askofu kwa sala.
Msaada wetu katika jina la Bwana. Bwana awe nanyi. Tuombe. Ee Mungu mwenye huruma, wauishe na kuimarisha kwa baraka zako katiba hii, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, ili tuitumiapo katiba hii ya wanaume wa Katoliki wa Tanzania waifuatapo mwongozo huo ambao wewe mwenyewe kwa mchakato mzima umeuruhusu uwe hivyo, waendelee kukua kiimani, waimarike kimatendo na wawe wachapakazi wako wa kudumu wa kulipenda na kulihudumia kanisa lako kwa mfano wa Mtakatifu Yosefu. Tunaomba hayo yote kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Sasa tunaomba muishikilie sasa wote kwa pamoja wakati baba askofu anakata utepe. Vigeregere na makofi. Tunaomba mtoe kitabu hicho, mkabidhi wa baba askofu, atakinyoosha. Wapiga picha wetu. Sasa baba askofu atawagaia rasmi, kwa sababu yeye ndiye mmiliki, Baraza la Maaskofu ndio wamiliki wa katiba hii, atagaia wahusika. Makofi na vigelegele. Asanteni sana. Sasa wale walioandaa katiba hii wanaikabidhi kwa wenyewe, maana askofu ndio mwenyewe. Sasa katiba hii ni mali ya Baraza la Maaskofu Katoliki Tanzania. Vigelegele. Asante sana, asante sana. Tunaomba sasa turudi kwenye nafasi zetu. Tunaomba ule wimbo sasa wa Mtakatifu Yosefu watuongoze kwa wimbo wakati tunarudi kwenye nafasi zetu. Tunaomba Baba Askofu usubiri kidogo, kuna zoezi la kugaia wawakilishi wa majimbo mbalimbali. Tunaomba kidogo wanakwaya Wanakwaya kidogo tafadhali. Tunaomba ziletwe hizo katiba ili Baba Askofu aweze kugawa kwa wawakilishi. Basi tuendelee kuimba wimbo, alafu zoezi litafuata baadaye la kugawa. Wote tusimame, tusimame wote. Makofi, makofi ya nguvu jamani. Baba Mtakatifu.
Watu mcheke ameanza kuchukua.
Kristo, wanaume wa Katoliki. Basi kwa ruhusa yako Mhashamu Baba Askofu Msaidizi, tunaomba wafuatao waje wachukue hizi katiba kwa ajili ya majimbo yao. Wakurugenzi wa utume wa walei wote majimboni, mababa ambao wamehudhuria hapa, naomba wote waje huku. Lakini pia wajiandae wawakilishi wa majimbo makuu, kwa maana jimbo kuu la Arusha, jimbo kuu la Dar es Salaam, jimbo kuu la Mwanza, jimbo kuu la Tabora, jimbo kuu la Songea, jimbo kuu la Mbeya, Dodoma.
Kwanza wamalize. Basi sasa walei nitawatuma kama ifuatavyo. Naomba mwakilishi wa halmashauri walei taifa kama yupo. Walei taifa. Mwenyekiti wa halmashauri walei jimbo kuu la Dodoma. Sasa kwa majimbo tutatoa wale wawakilishi wa majimbo makuu tu. Basi Viwawa, mwenyekiti wa Viwawa kama yupo. WAWATA ngazi ya taifa. Nataka mlishachukua, naomba uje ukamilishe hapa. WAWATA jimbo la kuu la Dodoma, mwakilishi WAWATA jimbo kuu la Dodoma. Naomba sasa kwa wale tutafanya utaratibu ufuatao. Katika Metropolitan moja tutapata katiba moja, alafu baadaye wale viongozi wote wa majimbo mtazichukua kwa ajili ya kuziuza kule. Gharama yake itakuwa ni shilingi 5,000. Sawa sawa, ndugu zangu wanaume wa Katoliki. Kwa hiyo ninataja kwamba mwakilishi wa Metropolitan ya Arusha moja, Metropolitan ya Arusha katiba moja, Metropolitan ya Dar es Salaam ya Dar, Metropolitan ya Mwanza, Metropolitan ya Tabora, Metropolitan ya Songea, Songea Mapunda, Metropolitan ya Mbeya, Metropolitan ya Dodoma. Kwa namna ya pekee na kwa upendeleo Zanzibar. Kwa namna ya pekee basi tunawapa wenzetu kutoka Zanzibar na kuwapongeza kwa safari ndefu ya kuvuka maji.
Ni moja. Kwa namna ya pekee baba, tunaomba pia wanakwaya, kuna wanaume mno. Basi mwakilishi wa kwaya mwanaume, mwakilishi wa watawa kama yupo, watawa mwakilishi, watawa. Watoto wapo kweli? Hawapo. Basi nakushukuru Mhashamu Baba Askofu kwa zoezi hili. Asante.
Basi tunashukuru, tunaomba turudi kwenye nafasi zetu. Itafuata neno la shukurani kutoka kwa mwenyekiti wa UWAKA aliyeandaliwa kutoa neno la shukurani. Karibu. Baada ya neno la shukurani itafuata baraka ya mwisho, alafu zoezi la picha ni la mwisho. Wakati tukitoka kupiga picha ndio tunaondoka kabisa. Karibu kwa neno la shukurani.
Mhashamu Baba Askofu Wilbrod Kibozi, Baba Katibu Mtendaji Baraza la Maaskofu, mababa, madekano, maparoko, watawa, mapadri wote, walei wenzangu, tumsifu Yesu Kristu. Mimi natoa shukurani kwanza kwa mababa maaskofu au Baraza la Maaskofu Tanzania kwa kuidhinisha hii katiba ya UWAKA Taifa kwanza iandaliwe na imetoka. Tuwapongeze mababa zetu. Pia niipongeze kamati tendaji UWAKA Taifa kwa kuamua au kwa kuomba Jimbo Kuu la Dodoma iwe ndiyo sehemu ya uzinduzi wa katiba ya UWAKA. Tuwapongeze. Pia kamati tendaji UWAKA Jimbo Kuu la Dodoma kukubali kuwa wenyeji wa tukio hili, nao tuwapongeze. Tumuombe pia tuwapongeze waamini wote wa Jimbo Kuu la Dodoma kuwa wenyeji wa tukio hili. Asanteni, asanteni sana wote tuliohudhuria kwenye hafla hii. Hili ni tukio ni kubwa la kihistoria. Sisi kama kamati tendaji jimbo ambao ndio wasimamizi wa vyama vyote vya kitume Jimbo Kuu la Dodoma na majimbo yote, maana sasa majimbo yote ya nchi hii yako hapa. Mara nyingine tulikuwa tunafanya kazi kwa ugumu na UWAKA kwa sababu hawakuwa na katiba. Mara nyingine wanaenda hivi, tunasema hapana, basi tufate katiba ya halmashauri ya walei Tanzania. Lakini kwa sasa nafikiri utendaji wa kazi Utakuwa mzuri kwa sababu nao wana katiba yao wakihusisha katiba ya halmashauri ya walei Tanzania. Kwa hiyo tutafanya kazi kwa moyo mmoja, kwa weledi, pia tupongeze hali hiyo. Naomba mshangilie jamani. Basi baada ya kusema nashukuru sana, nashukuru sana wana UWAKA Tanzania, karibuni Dodoma. Hii ndio Dodoma, ndio makao makuu ya nchi. Karibuni sana.